Kwa niaba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kanda ya Nyasa, tunapenda kutoa salamu za pole kwa familia ya Edward Lowassa, mke wake pamoja na watoto wake, kwa kuondokewa na kipenzi na baba yao, wengine babu yao. Edward Lowassa tumefanya naye kazi vizuri akiwa mgombea wa uraisi kwenye chama chetu mwaka 2015 pamoja na mke wake. Mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao tuliandaa mikutano, tumefanya naye kazi. Tulipishana kiitikadi, lakini ni msiba, ndugu yetu ameondoka, sio jambo jepesi, lakini sote tuko njiani tunaelekea huko. Kwa hiyo niseme tutamkumbuka Edward kwamba alikuwa ni mwanasiasa asiyekata tamaa, alikuwa ambitious, alikuwa na mategemeo. Bahati mbaya mambo mengine hayakutokea, lakini kuna mambo mengi mazuri ambayo tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Yeye ndiye alianzisha kwa mfano shule za kata, alizisimamia vizuri akiwa waziri mkuu. Hayo ni mambo ambayo tunapaswa kuyaenzi kwamba alikuwa akifanya jambo lake, alikuwa analisukuma kwa nguvu. Kwa hiyo sisi kama watu ambao miongoni mwa watu ambao tulikuwa naye karibu japo kwa muda mfupi na baadaye akaondoka, hayo ni mambo ambayo tutayakumbuka. Lakini vile vile na kampeni, pamoja na kwamba afya yake haikuwa nzuri, lakini alijitahidi kufanya kampeni kwa kadri alivyoweza. Elimu ni jambo la msingi sana. Nakumbuka alikuwa anasisitiza sana kuhusu elimu kwa sababu elimu inafungua macho, elimu inaleta awareness kwenye public. Kwa hiyo alizungumza sana kuhusu swala la elimu na ambalo nadhani bado kama serikali na kama nchi hatujaweka kipaumbele kwa sababu hatuoni tunataka tuwe na uchumi wa aina gani ili tuelimishe watu wa aina gani. Pasipokuwa na elimu kuendesha nchi inakuwa ni jambo gumu, linakuwa jambo la shida. Nadhani hayo ni mambo muhimu ambayo ya kuyakumbuka vile vile kwamba ni wakati mwafaka kuangalia ni elimu ya aina gani ambayo tutawapa watoto wetu ili tuwe na majaji wa aina gani, madaktari wa aina gani, manesi wa aina gani, mapolisi wa aina gani, scientist wa aina gani. Tukiwa na elimu ya kutosha itakuwa ni jambo jema kumwenzi Edward Ngoyai Lowassa.